Hatua ya kutumia sumu kuwaua wanyamapori pamoja na mzozo baina ya binadamu na wanyamapori imetajwa kuwa tisho kubwa kwa uhai wa ndege aina ya tai humu nchini. Shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS limesema asilimia 16 ya tai wanaofariki huuawa kwa kuwekwa sumu. Hayo yanajiri huku jamii ya kimataifa ikiadhimisha siku ya ndege hao hii leo. Timothy Kipnusu anatusimulia zaidi.
Sherehe za kitaifa za kuadhimisha siku ya kimataifa ya uhamasishaji kuhusu ndege aina ya tai ziliandaliwa katika mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Hell's Gate huko Naivasha. Siku hiyo imetengwa ili kutoa uhamasishaji wa jukumu muhimu ambalo ndege hao hutekeleza katika mazingira. Shirika la huduma kwa wanyamapori hapa nchini KWS limeibua wasiwasi kuwa ndege hao wanakabiliwa na hatari ya kuangamia.
In Kenya alone, we are blessed to have 8 species. And out of these species, we have white-backed vulture, white-headed vulture, hooded vulture, Rüppell's vulture, Egyptian vulture, lappet-faced vulture, bearded vulture, and also palm night vulture.
Mbali na kula sumu na mzozo kati ya binadamu na wanyamapori, hali ya kupoteza makazi, kupungua kwa chakula na kupigwa na stima ni baadhi ya masuala mengine yanayotishia kuangamiza ndege hao.
Some of the threats that are facing these vultures include wildlife poisoning. We have human wildlife conflict. So you might find people whose animals were killed by, let's say, lions. They would poison the carcass, and then the vulture eats and becomes collateral damage. Then they die.
The 61% which are normally usually mostly poisoned is because of 2 reasons. One, they consume carcasses of livestock that have been lost due to issues to do with lions, hyenas, and other carnivorous.
Mbuga ya wanyamapori ya Hell's Gate ni moja ya maeneo makuu ya kuzaana kwa aina 8 za tai hapa nchini, huku takwimu zikiashiria kuwa kuna zaidi ya tai 2000 hapa nchini.
Many of these places that Kenyans were missing because the domestic traveler has always been dear to us through the Tembea Kenya, rallying the call to Tembea Kenya for over the years, we have seen a big difference in terms of the way Kenyans have embraced traveling in the destination.
Kulingana na shirika la KWS, tai pia husaidia katika kushika uwindaji haramu kwa sababu wanazingira haraka mizoga iliyoachwa. Hivyo basi ipo haja ya kuhamasisha jamii katika maeneo ya uhifadhi wanyamapori. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.